Fullshangwe TV, habari zaidi.
Udahili wa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini pamoja na suala la mikopo. Ni taarifa ambazo wanazo na hata nyinyi mtakuwa mnazifahamu, lakini kwa msisitizo tu kuweza kuwakumbusha. La kwanza ni kuhusiana na suala la mikopo. Mtakuwa mnajua kwamba dirisha lilifunguliwa la kuomba mikopo lilifunguliwa tarehe 9 Julai. Was it 9 au nafikiri 9 Julai, baada tu ya matokeo yale ya form 6, na lipo wazi hadi tarehe 31 Agosti. Kwa hiyo nataka nisisitize wale wahitaji waendelee kupeleka maombi yao, lakini wahakikishe kwamba wanafuata taratibu zote zinazotakiwa ili mtu asije akakosa kwa sababu tu ya kushindwa kujaza vizuri maombi ya mkopo. Maelekezo yote yapo. Ukienda kwenye tovuti ya bodi ya mikopo watapata maelekezo yote pale. Kwa hiyo wasiharakishe kupeleka haraka haraka wakati bado hawajakamilisha vizuri. Hapana. Maombi yale yataanza kuchakatwa itakapofika ule mwisho wa kupeleka maombi. Sio kwamba ukipeleka wa kwanza ndio wewe utaanza kufikiriwa mwanzo. Hapana, sio utaratibu. Ikishafika mwisho pale ndio basi wote watafikiriwa kwa pamoja kutokana na uhitaji wao kwa kadri wao walivyojaza. Kwa hiyo nilikuwa nataka kulisisitiza hilo. La pili ni kuhusiana na swala la udahili. Swala la udahili wa wanafunzi, kutakuwa na madirisha matatu. Hii ni taarifa ya Tume ya Vyuo Vikuu. Kutakuwa na madirisha matatu. Dirisha la kwanza baada ya kufunguliwa tarehe 15 Julai lilifungwa tarehe 5 mwezi wa 8. Na baada ya kufungwa ni kwamba vyuo sasa vinaendelea na taratibu zao za ndani za kuweza kuwachagua wanafunzi watakaojiunga na vyuo vyao, na kwa kadri ya ratiba ni kwamba kufikia tarehe 22 mwezi huu wa 8 basi wale waliochaguliwa waweze kutangazwa. Kwa kila chuo kitatoa orodha ya wanafunzi waliowachagua, na baada ya hapo dirisha la pili litafunguliwa. Dirisha hili la pili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 24 mwezi wa 8 na litakuwa wazi mpaka tarehe 6 mwezi wa 9. Baada ya pale kutakuwa tena na taratibu za ndani za kuchagua wanafunzi, lakini pia wale wa dirisha la mwanzo, wale walioomba kwenye dirisha la awali la kwanza, wengine watakuwa wamechaguliwa chuo A, B na C, hata na D inawezekana mtu akachaguliwa mara 4 kwa mfano. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu kwamba atajithibitisha sasa kwamba yeye ataenda chuo fulani. Akishathibitisha manake ataachia zile nafasi nyingine alizokuwa ameshikilia zitakuwa wazi kwa ajili sasa hawa waombaji wa dirisha la pili. Kwa hiyo dirisha la pili kama nilivyosema litakuwa wazi kati ya tarehe 24 mwezi wa 8 mpaka tarehe 6 mwezi wa 9. Lakini baada ya hapo tarehe 18 tunatarajia kwamba wale waliochaguliwa kwenye hii raundi ya pili, dirisha la pili, watatangazwa. Na kuanzia pale tena tutakuwa na raundi ya tatu, dirisha la tatu litafunguliwa ambayo itakuwa fupi sana, kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20 mwezi wa 9. Sasa hii itakuwa dirisha la mwisho. Sasa kwa nini nimesema haya? Nimeyasema kwanza ili mtusaidie kuwaelekeza wale waombaji wote. Hizi taarifa ninazozisoma zipo kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, wazipitie, wazione na wawe wanafuata maelekezo. Kwa mfano, itakapotokea tayari wametangaza na wakasema sasa waliochaguliwa ni hawa, na mwanafunzi akajikuta amechaguliwa vyuo zaidi ya kimoja, kuna wakati atapewa wa kuweza kujithibitisha kwenye chuo kimoja. Kwa hiyo inatakiwa sasa ajithibitishe, na kwa kujithibitisha huko manake ataachia nafasi kwa wenzake ambao hawakupata, ambao sasa wataomba kwenye dirisha la pili. Kwa hiyo ni muhimu Watusaidie kwenye hilo. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao nilikuwa nataka niufikishe, ujumbe kuhusiana na dirisha la mikopo ambalo bado liko wazi mpaka tarehe 31 mwezi wa 8, lakini pia na suala hili la udahili ambalo lenyewe litaenda kwa awamu tatu tofauti, lakini kuna majukumu hapo katikati yanayoomba atakiwa yafanye, na maelekezo yote kama nilivyosema yanapatikana kwenye tovuti zinazohusika.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.